Naam, ni siku nyingine tena ambapo tunalazimika kukutana na michezo katika kipindi cha Viwanjani. Leo ikiwa ni kuweza kujadili na kutoa uchambuzi wa yale masuala ya kimichezo ambayo tunakuwa tumekusanyia kwa takriban juma zima, lakini pia kuangalia yale ambayo usoni yanakuja katika michezo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda. Katika mengi ambayo tunayo leo hii, utakumbuka kwamba ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL imeendelea katika viwanja sita tofauti na michezo sita ikipigwa pia, na matokeo yaliyotokea mengine yameshangaza, mengine yamekuwa ni yale ambayo watu wametarajia. Lakini pia kesho VPL itakuwa ikiendelea katika viwanja tofauti tofauti, bila kusahau michuano ya CECAFA Senior Women Challenge Cup ambayo inaendelea katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Nusu fainali ndio hatua ambayo inafuata kwa hivi sasa, lakini pia pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa, joto likiendelea kupanda pale katika uwanja wa Uhuru mnamo Novemba 29 ni bondia Hassan Mwakinyo Champez kutoka Tanzania dhidi ya Arnold Tinampay kutoka kule Ufilipino. Mimi ni Alwatan Ngoda kama nilivyokuambia, niko hapa na Charles Abel sambamba na Ali Kamwe katika kupa yale ambayo tunayo kwa siku hii ya leo. Wiki imekuwa ndefu ama fupi, Charles?
Bwana, wiki imekuwa ndefu.
Ndefu sana.
Ya, na wiki na urefu wa wiki, kile kilichotokea Libya ndio kimefanya wiki iwe ngumu kabisa.
Yaani licha ya kwamba imekuwa ni ndefu lakini imekuwa ni ngumu.
Yaani sio ndefu, tuna ngumu.
Mtihani sana. Ali, kwako?
Wiki ilikuwa ndefu. Unajua mimi nilikuwa napiga hesabu umbali wa kutoka Karume tulipoenda kuangalia mpira ya timu ya taifa mpaka nyumbani kule saa 7 usiku, alafu na kipigo. Safari ilikuwa nzito sana ile usiku. Yaani I wish ndio mtu angenirekodi aone jinsi nilivyokuwa nikitembea nikijiongelesha mwenyewe, sababu ni mechi ambayo unatembea huku unairudia unairudia unairudia.
Yeah.
Sasa ilikuwa wiki ngumu sana kwa Watanzania. Sio sisi tu mimi na Charles, kwa Watanzania wote ilikuwa wiki fulani ndefu na ngumu sana.
Haya, hiyo ni kutokana na kile ambacho kilitokea pale Tunisia katika mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Libya, mchezo wa kutafuta tiketi ya AFCON 2021 tukipoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya Libya. Na mbaya zaidi ama kitu ambacho kilifanya watu mwishoni ama mwisho wa mchezo waumie ilikuwa ni namna tulivyoanza mchezo. Tukawaduaza wa Libya, tukapata bao la kuongoza, lakini baadaye baada ya kurudi kipindi cha pili watu wakaanza kupata sasa ladha ya uchungu kwa maana ya matokeo kubadilika na hatimaye kupoteza kwa mabao 2-1. Charles, kilitugharimu nini?
Unajua tumecheza na timu ambayo pengine tunaiona ni ya kawaida kwa sababu ya jina lake au labda na historia yake, lakini kiuhalisia ndani ya uwanja haikuwa hivyo kama ambavyo tunatarajia. Unajua ni timu ambayo ina wachezaji wa daraja la juu, lakini pia hata benchi lao la ufundi linaongozwa na Faouzi Benzarti ambaye ni raia wa Tunisia ambaye ana uzoefu mkubwa wa soka la bara la Afrika. Kwa hiyo ni timu ambayo ilifanyia tathmini mapungufu yake kipindi cha kwanza na ikatambua ubora wa Tanzania katika kipindi cha kwanza, na nadhani baada ya half time, wakati wa mapumziko ilikuja na mpango mbadala wa kuweza kuidhibiti Tanzania. Lakini sasa pengine na sisi tuliamini kwamba mbinu ambayo tulianza nayo au labda tulikuwa nazo zilikuwa ni bora, lakini na tukaja kushtuka wakati tayari wenzetu pressure imeshakuwa kubwa kwa upande wetu, wakati wenzetu wameshasawazisha na kupata bao la pili. Kwa hiyo wakati mwingine kwa mtazamo wangu inawezekana tulikuwa katika njia sahihi, lakini mpinzani wetu alikuwa katika njia sahihi zaidi. Ndio maana mwisho wa siku mambo yakabadilika. Kwa sababu ukiangalia hata kipindi cha kwanza, pamoja na kwamba tulicheza vizuri, bado Libya walitengeneza nafasi ambazo pengine zingeweza kuzaa mabao. Kuna mpira, shambulizi la kwanza tu la Libya, mpira uligonga nguzo ya uligonga mtambaa panya. Kwa hiyo haikuwa timu rahisi kama ambavyo tulifikiria, na hata kipindi cha kwanza pia hakikuwa rahisi kiasi hicho. Lakini nadhani ni namna ambavyo wenzetu walikitazama kipindi cha kwanza na wakakifanyia kazi, wakaweza kuingia na mpango ambao mwisho wa siku uliwasaidia, na kwa bahati mbaya sisi ukafeli kwa upande wetu.
Kutokuwa makini kwa Libya katika safu yao ya ushambuliaji kunawezekana kumetufanya tuone kwamba tulikaribia kupata ushindi, ili hali kiuhalisia kama wangekuwa bora katika eneo hilo ama katika ushambuliaji tungeona kabisa kwamba tungepoteza mchezo katika hali ambayo tusingesema kama tusingekosea kidogo tu mchezo tungepata matokeo ya kupata alama.
Yes, na Chaza amegusia hapo namna ambavyo dakika kama 10 hivi za kwanza Libya walivyo tu attempt. Kwa hiyo unasema kama wangepata goli dakika zile pengine lingetupoteza hata sisi utulivu wetu, na wao wangekuwa katika kasi kubwa sana ya kuweza kutafuta matokeo. Na imekuwa ni kawaida ya Libya kuanza game na tempa ile. Hata mechi na Tunisia Dakika 15 za kwanza ambao mechi walifunga goli 4. Kama ungezima pani unaangalia ile game alafu umeme unakatika dakika 15, baadaye ukija kuangalia matokeo kwenye simu kwamba kafungwa bao 4, inaweza ikakushtua ukatamani kuipata hiyo clip ya game nzima. Ni timu ambayo ina kawaida ya kuanza game kwa pressure, kumwataki mpinzani, kumuonyesha ubora ambao wanao, na mara nyingi huwa wanakosa hiyo clinic ya kumalizia nafasi zao wanazotengeneza kipindi cha kwanza. Kwa hiyo at least unaona tulibeba ile pressure yao, 10 minutes za kwanza zile tukachukua hiyo pressure yao, then tukarudi kwenye mchezo. Na ambacho kinifurahisha zaidi kipindi cha kwanza ni utulivu wa eneo la midfield. Frank Domayo, Abubakar Salum Sure Boy na Muzamiru Yassin. Unajua miaka ya nyuma nyuma kidogo hapa maplayer wetu hasa katika ardhi za Uarabuni walikuwa wanakosa utulivu. Yaani unampa mchezaji mpira kukaa nao hata kwa sekunde 5 kuufanyia maarifa ilikuwa ni tatizo.
Kama umempa kala moto hivi.
Yaani yes, au kama mtupia bomu, yani mtu anataka akurudishie, lakini unaona alikuwa anapokea mpira Abubakar Shua Salum, Abubakar Sure Boy anaweza kureceive vizuri, ana turn, anahakikisha pasi anayopiga inakuwa pasi ambayo inafika kwa mtu, na Muzamiru alikuwa hivyo hivyo pia. Kwa hiyo at least ikatujengea sasa kujiamini. Ukishajiamini vizuri katikati ya uwanja, nafasi ikafunguka. Kama unaona Simon Msuva alikuwa anakimbia, nafasi zinamfuata Mbwana Samatta, Dita Nchimbi. Walikosa na umakini kipindi dakika 10 za kwanza Libya, lakini hata sisi tulikosa umakini dakika 25 za mwisho. Kama tungekuwa makini vivyo na sisi, pengine first half tungeweza kuwa na goli 2 au goli 3, kwa sababu tuli create nafasi ambazo kwa aina washambuliaji ambao tunao pale mbele, Simon Msuva na Mbwana Samatta, mwache Dita Nchimbi ambaye kazi yake imepewa ni kwa ajili ya kulainisha hiyo kazi ya Msuva na Samatta. Wangekuwa makini kidogo Msuva na Samatta, pengine tungeweza kupata magoli zaidi ya mawili kile kipindi cha kwanza.
Baada ya kurejea hapa nchini kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, kocha mkuu wa kikosi hicho Etienne Ndayiragije alipata kuzungumza juu ya kile ambacho kilitokea pale Stade Mohamed Benjane nchini Tunisia na timu kupoteza kwa mabao 2-1.
Mchezo ulikuwa upande wetu first half tulipata nafasi nyingi, tulikuwa na uwezo wa kumaliza tukiwa na goli nyingi kipindi cha kwanza, kwa sababu tulikuwa tumewin tactically na game approach ilikuwa nzuri kwetu. Tukutumia nafasi ambayo tumepata, tulipata moja. Second half wakaja na kupush kidogo, timu tukaruhusu kuchezea upande wetu sana kama gisi hatukuwa kipindi cha kwanza, wakatumia na hiyo nafasi. Sina uhakika kwa sababu nimesikia kwa beki anasema hajagusa na mkono, aligusa na mguu, lakini refa ndio hivyo, na ugenini ndio hivyo, refa kaweka hiyo penalty na kwa kama vile tunapoteza somehow organization. But all in all, kwa as a team tumejifunza mengi kwa sababu tumepoteza battle, hatujapoteza vita, so we still have to fight. Ni timu ambayo tuko tunaijenga upya, naona kuwa kuna hope, kuna kitu ambacho nimeona kizuri tukiendelea kukifanyia kazi, na ni muda tena mwingine wa kuendelea kuijenga na kuamini.
Huyo ni kocha Etienne Ndayiragije akizungumza hayo baada ya kikosi kurejea hapa nchini kutokea kule nchini Tunisia. Very positive kocha, bado anaamini kwamba tumepoteza mechi na sio vita, kwa sababu still kuna mechi baada ya mechi mbili kucheza kuna mechi nyingine nne za kucheza, kwa hiyo we still have a chance.
Ya, ni kweli, na kabla hatujaingia kwenye kipindi hapa tulikuwa tunajadiliana na Ali, yeah, tunateta ni kwa namna gani ambavyo nafasi ya Stars ilivyo kwa sasa hivi baada ya matokeo ya juzi.
Mlikuwa mnateta.
Of course kama tungepata ushindi katika mchezo wa juzi, mimi nadhani tungeshaingia barabarani sasa hivi. Yaani kusingekuwa na mnana, kwa sababu ina maana katika michezo minne inayobakia tungekuwa na kazi ya kutafuta pointi 4, kitu ambacho kwa namna Stars ilivyo na uzoefu ambao tumeupata kupitia mashindano yaliyopita, tungekuwa na nafasi kubwa ya kuingia katika fainali za AFCON.
Kwa hesabu zako sasa Chazi, na maana kama tungeshinda ilikuwa tutafute pointi 4. Kwa hiyo kama tumezikosa ya tatu, ina maana sasa hivi tunatafuta 7.
Yani kwa mahesabu ya haraka haraka ni hizo 7, lakini bahati nzuri inayokuja ni kwamba CAF wanaangalia kwanza ile, yani iwapo timu zinalingana point, maana yake ni head to head.
Head to head.
Kwa hiyo tuna nafasi iwapo tutashinda mechi mbili kwanza za nyumbani. Unajua tusiangalie sana za nje, tuangalie za nyumbani, maana kama tunashinda tunakuwa na pointi 9. Wakati huo huo sasa tunaanza zile hesabu zetu zile kwamba zile za labda.
Ana dozi.
Za labda kwamba iwapo Libya atapoteza Equatorial Guinea na akaenda nyumbani akamfunga Equatorial Guinea, maana yake Libya atakuwa na advantage ya kucheza mechi moja nyumbani na Tunisia. Hata ikitokea akishinda, maana yake mwisho wa siku tutakuja kulingana katika Katika idadi ya point kati yetu sisi na nani na Libya. Maana yake hapo kitakachoangaliwa sasa ni head to head baina ya Tanzania na Libya, kwa sababu hesabu hizi, kwa nini sijamhusisha Equatorial Guinea? Tayari Equatorial Guinea ameshapoteza karata moja baada ya kupoteza mchezo wa nyumbani dhidi ya Tunisia, kwa sababu katika mashindano kama haya unapopoteza mchezo wa nyumbani, maana yake una kazi nzito sasa ya kuhakikisha unazifidia zile pointi tatu ugenini, kitu ambacho sasa kinakuwa ni kigumu.
Ugenini.
Na ukiangalia aina ya timu ambazo amebaki nazo Equatorial Guinea, amebaki na Libya na Tunisia ya ugenini. Kwa hiyo hesabu zake kwa Equatorial Guinea sasa hivi ni sita tu za nyumbani ambazo ni dhidi ya Libya na dhidi ya Tanzania. Na kwa hiyo kwa maana ya Tunisia au Libya, maana yake atamalizia kama atajitahidi kupata ushindi katika mechi moja, atamalizia na tisa ambazo bado inawezekana nape akaja kujiondokea katika kukaunti head to head. Kwa hiyo kwa mahesabu ya haraka haraka kwa wanasema kwenye makaratasi bado ana nafasi ya kwenda katika ya kuwemo katika vita ya kuwania nafasi, lakini kwa uhalisia ni nafasi sasa hivi imebaki kama ya timu tatu ambayo ni Tunisia, Libya na Tanzania.
Na huyo Guinea Ikweta mwenyewe pia kama tunamtamani vile kule ugenini. Yaani kama tunaona kwamba yeye, kama Simba tunamtamani kule kwa sababu Tunisia mbona kaenda kushinda wewe? Kwani sisi tunashindwaje bwana? Kama tumeweza kwenda
Unaanza kufanisha kifo na usingizi.
Hiyo
kumtangulia Libya pale katika ardhi ya Tunisia, kwa nini tusiende kumfanya amna kule?
Kaka, hiyo game ya Equatorial Guinea na Tunisia, wewe isikie tu imeisha 1-0. Isikie tu imeisha 1-0, lakini kazi ambayo walipigwa Tunisia pale ilikuwa kazi ya kitoto.
Hawatasahau.
Yaani ni attempt zaidi 4 Charles.
Yaani one against one ilikuwa ni nne.
1 1v1 na goalkeeper 4. Equatorial Guinea na kipa wa Tunisia 4 na wanakosa kufunga. Goli walilofungwa wao ni goli ambao wanasema 50 offside, 50 sio offside. Ulipigwa mpira ambao mabeki wakadhania ni offside, mastrika wakaweza kuotea vizuri wakapata goli. Kwa hiyo ni magoli ambayo Waarabu wanafunga mara nyingi wakiwa away. Kwa hiyo Equatorial Guinea tusiwa underrate sana katika kiwango chetu tukaona kwamba ndio timu yetu tukafika kule away tukachukua point. Chaza ameongea vizuri sana. Sisi sasa hivi plan ya kwanza kabisa ni alama 9 ukiwa nyumbani.
Na nyumbani.
Ukishachukua hizo alama 9, rahisi sasa kuanza kupiga zile hesabu ambazo Chaza alikuwa anapiga. Unajua sisi last time tunafuzu miongoni mwa game ambayo itucost ni game ya Lesotho ya nyumbani.
Nyumbani,
Yes, na tukaenda kupambana sana away dhidi ya Uganda, hatukupoteza ule mchezo. Kwa hiyo this time na advantage ya kuchukua pointi 9, lakini natamani nione mapambano ambayo tunayo dhidi ya Equatorial Guinea au Tunisia, mmoja katika hizi timu mbili akatugea pointi 1. Yaani isitokee kirahisi rahisi tukaacha alama 9 zote za away. Yaani sisi tuna uwezo huo wa kwenda kufunga, either itakuwa Tunisia au either ikawa Equatorial Guinea, tukafunge tupate alama 1. Unajua advantage kubwa ambayo tunao sisi, game inayofuatia hapa ambayo Tunisia ana pointi 6, si ndio? Tunakwenda kucheza naye away. Unamtazama Tunisia ni kama anaanza kutafuta advantage ya kufuzu mapema ili atoke na hiyo pressure. Kwa hiyo kama tutapoteza kwa Tunisia, akija Dar es Salaam anakuja na alama 9. Wakati huo na yeye ana game mbili za nyumbani, kwa sababu Libya pia anacheza Tunisia, kwa hiyo ana game mbili za nyumbani. Kwa at least ile pressure ambayo wenzetu Equatorial Guinea wameipata kwa Tunisia, wenzetu Libya wameipata kwa Tunisia, sisi tukiwa nyumbani tutaikosa, kwa sababu atakuja akiwa na kutafuta alama moja kushinda itokee. Kwa hiyo tukatumia hiyo kama advantage, tukatafuta matokeo. Lakini mimi nikitazama Charles vizuri, bado kuna nafasi ya Tanzania kwenda kuwaza alama moja either kwa Tunisia au either kwa Equatorial Guinea, kwa sababu unajua hata tulikuwa tunazungumza, yes, kundi letu lilivyo leo.
Huu ni msimamo wa kundi J, kundi letu hilo.
Unaona hapo Tunisia yeye ana alama 6 na goal difference ni magoli 4. Amefunga magoli 5, ameruhusu goli 1. Kwa hiyo still ipo katika position nzuri. Unajua hata katika makundi yanapangwa haya, katika timu ambayo ilikuwa hatuipigii, yani hatupo katika hesabu nayo ya kutoka ilikuwa ni Tunisia. Yaani sisi Tanzania, Libya, Equatorial Guinea, naamini walikuwa wanawaza sisi tunakwenda na Tunisia. Yaani kila mtu anawaza hivyo. Yaani huwezi kuwaza sisi tunakwenda na Libya. Kwa Tunisia alivyo performance yake ambayo alionyesha hata katika michuano ya AFCON, rank zake ambazo yuko sasa hivi, wachezaji ambao wanao, ulikuwa unawaza kwa hili kundi yeye angalau ndo giant ambaye anaweza kuchukua alama katika uwanja wowote ule. Na so far amechukua alama akiwa nyumbani, kachukua alama akiwa away. Kwa hiyo Tunisia point alizokuwa nazo, uwiano magoli ya kufunga na kufungwa inakuonyesha ubora ambao wanao. Sasa hapa kwa Libya na Tanzania ndiko ambako inabidi tupambane sana. Sisi mpaka sasa hivi
Lakini hapa kama hapa kuna kajishida kidogo hapa. Nafikiri hapa kama tumedhulumiwa fulani hivi.
Kwa nini?
Kwa nini?
Hiyo ana negative 2.
Haiko hivyo.
Hii wanatazama head to head result.
Kwa hiyo kama hatujakutana tunakuwaje sasa? Herufi.
Mnaanzaje kukutana?
Kukutana vipi sasa?
Kwa sababu kwenye kwa sababu yeye tumeshakutana naye mara moja na akatufunga.
Tumekutana yeye katufunga.
Kwa hiyo yani ili ukae sawa mpaka sisi turudi tuje.
Turudi sasa, ndo advantage ni kwamba sisi huyu tutamaliza naye Dar es Salaam kama tulivyomaliza na Uganda. Unajua sisi bwana Zali ambalo CAF anatupa bwana.
Hizi kanuni muda mwingine onevu sana hizi.
Sikia Chazi.
Hizi kanuni.
Zali ambalo CAF anatupa hii ni awamu ya pili tutamaliza tukiwa Dar es Salaam tena. Kwa hiyo ile vibe ambayo tulimaliza nayo na Uganda tutakwenda kumaliza nayo na Libya tukiwa tunahesabu pia goal difference. Yaani sasa hivi tunamaliza naye Lakini tunapiga hesabu ya head to head na yeye alitufunga 2-1. Kwa lazima tuhakikishe tunamfunga 1-0 ili asipate goli dhidi yetu. Alafu tunamfunga 2-0 ili ile head to head result ikija kuangaliwa tunapita vizuri.
Na ngoda hamna kanuni inayoumiza kama hii.
Inakwambia hii onevu sana.
Hii haiumizi.
Yaani Ali, na maana yangu nakwambia hii kanuni inaumiza kwa sababu ilishawahi kutokea katika qualification ya kombe la dunia. Upande wa Afrika tukaitumia hii kanuni. Nigeria na Angola walimaliza wakiwa pointi sawa. Goal difference ya Nigeria ilikuwa ni goli 9. Angola goal difference yake ni 2. Lakini mwisho wa siku Angola alishinda 2-1 nyumbani, akatoka sare na Nigeria. Kwa hiyo ilikuwa katika makundi kama hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ambaye alifunga goli nyingi akabaki, ambaye
Na mimi tunasema haiumizi kwa sababu gani haiumizi? Yaani haiwezekani wewe mimi na wewe Ngoda tumelingana point. Alafu wewe mkuta Chazi Kibonde sio kamotea ukampa 7. Mimi nikaenda nikachukua alama 2.
Kwa hiyo ina maana wewe ulivyocheza dhidi yangu ndio tutuhukumu mimi na wewe.
Yani sisi tulilingana, yani ni haki kwa sababu mimi na wewe tunatazamwa. Yani wewe ulichomfanyia Chazi tukiacha. Mimi na wewe tulivyokutana ilikuwaje? Kwa hiyo mtu anayepita ni yule ambaye tulikutana, yani hakuna sababu ya kumtafuta mtu mwingine akubebe.
Ndio.
Tulikutana mimi na wewe, nini tulifanya?
Sio kama mimi na wewe tumelingana, mimi niseme kwamba alimkuta Chazi kwa nikamtandika 7. Kwa hiyo
sasa nao si ungenitandika.
Tumepikanaje?
Sawa. Tunakubaliana kwamba tuna kazi kubwa sana ya kufanya kwenye safu ya ulinzi kwa timu ya taifa ya Tanzania, hasa kulia.
Of course yani safu ya matatizo ya safu ya ulinzi, mimi nadhani sasa hivi changamoto kubwa ambayo tunayo ni mabeki wa pembeni. Unajua yani ni mabeki wa pembeni, sio kulia tu, kushoto kushoto.
Sio kulia, sio kushoto.
Mimi naweza nikasema mmoja ya mchezaji ambaye Etienne Ndayiragije kocha na benchi lake la ufundi tutabakia kujivunia naye, yani ni alama yao ni Bakari Nondo, kwa sababu nimejaribu kuona aina ya mabao ambayo yani tangu ameanza kucheza yani hajaonesha ule utofauti kwamba labda ana uchanga katika timu, na katikati tumeimarika. Yani ukiangalia hata wapinzani mabao ambayo wanayafunga sio yale ya kutokea katikati. Yani tumejaribu kusolve tatizo la katikati. Lakini sasa shida kubwa ambayo inaonekana sasa hivi ni kwenye pembeni.
Kwenye mashavu.
Wachezaji wetu ni wazuri zaidi pindi tunapokuwa na mpira, lakini pindi wapinzani wanapokuwa wana mpira, wana mpira wapinzani, tumekuwa tuna shida. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo sasa ni janga jipya ambalo tunalo. Unajua mimi nasema kitu kimoja, yani kama tumekuwa na bahati mbaya fulani kama nchi, kuna wakati unaweza kukuta position fulani zimeimarika, lakini lazima itatokea position fulani ambazo zina changamoto. Tulikuwa na shida kubwa ya safu ya ushambuliaji, lakini tumejaribu kusolve sasa hivi hatuna matatizo yale. Limeibuka tatizo lingine la safu ya ulinzi wa pembeni. Kuna wakati tulikuwa na tatizo la safu ya kiungo, lakini unaona sasa hivi wachezaji wengi wa safu, yani vita ya nafasi ya kiungo katika timu ya taifa mpaka inafika hatua unajiuliza mbona Kikoti kaachwa? Yani unaona yani kwamba unamtazama Kikoti kwamba ni mchezaji wa daraja la juu, lakini unaangalia pia ambao wanacheza katika nafasi sasa hivi nao wapo katika ubora. Lakini timu unaona ukiangalia aina mabadiliko ambayo benchi la ufundi limekuwa likiyafanya kwa wachezaji wanaocheza nafasi ya pembeni, hakuna mchezaji ambaye amecheza consistency, yani amekuwa na mwendelezo wa kucheza mechi tatu mfululizo wa nafasi ya pembeni. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jibu tunalolipata kwamba viwango vyao vimekuwa havina mwendelezo mzuri, kwamba hata benchi
Vinapanda shuka, panda
Na
la ufundi linakosa,
shuka.
kwa kuongezea Charles, kwenye michezo 9 ambayo Etienne ameiongoza timu ya taifa, nafasi ya fullback ya kulia ametumia madefender wale watano katika position ile. Yaani ile cream ya madefenders ambao tunaamini fullback ambao tunaamini ni bora katika nchi yetu wa kulia wote kashawatumia. Alianza na Boxer zile mechi mbili za CHAN dhidi ya Kenya, baadaye akaenda kumtumia Haruna Shamte Burundi, akaja akaswitch na Kesi Dar es Salaam, akaja akacheza na Boniface Maganga na Rwanda, akaenda Kimenya na Sudan, si ndio?
Salum Kimenya.
Kwa hiyo ametumia ile cream yote ambayo tunayo sasa hivi.
Na dhidi ya Guinea Ikweta hapo mwishoni alikuja kumtumia mpaka Kevin Yondani.
Paka Kevin Yondani, paka kuswitch sasa nitafute kama wing back nimtumie Kevin Yondani.
yani mpaka Kevin Yondani akamtumia.
Kwa hiyo tumekuwa tuna hiyo shida hii inakuonyesha, unaweza ukawaza kwamba hala mwalimu anaangalia strategy za timu pinzani zilivyo, kwa mpango wangu nina defender huyu, lakini siamini kama madefenders wote hao wanamnyima mwalimu eti mpango wa mechi mbili mfululizo, yani au kesi akakosa mpango wa kucheza mechi mbili mfululizo. Shida ambayo naiona mimi hapa katikati tulikuwa tuna kizazi kizuri sana, yani tulikuwa na fullback wazuri sana. Na bahati mbaya ambacho kinanishangaza si kwamba wamepita, yani wapo, lakini performance zao zimeshuka mno. Tunapozungumzia Gadiel Michael na Mohamed Hussein Tshabalala miaka mitatu nyuma ndio miongoni mwa fullback wa kushoto ambao Ulikuwa wewe shabiki huna hofu timu ikipangwa, aidha mwalimu anamtumia Gadieli, aidha mwalimu anamtumia Shabalala. Upande wa kulia Shomari Kapombe na Hassan Kessy. Ilikuwa mpaka Juma Abdul, yes, Juma Abdul,
Bado Juma Abdul unamsahau Juma Abdul.
Juma Abdul.
yes. Ulikuwa una wasiwasi, yani mwalimu atakayempanga yoyote ni fair kwa shabiki, kwa sababu ni ma fullback ambao walikuwa wana ubora mkubwa. Hasa kinachonishangaza ni kwamba si kwamba wamestaafu, yani wapo na wengine wapo katika timu kubwa, lakini performance zao zimeporomoka mno. Yani zimeshuka kiasi cha kwamba tunajiuliza magoli tunayofungwa asilimia kubwa ni weakness ambayo mpinzani anakwenda kuigundua. Na hata Libya tunazungumza na mtu fulani akataka kutuambia timu kama Libya ni timu ambayo ina makocha si tu kwenye benchi, ina makocha hata akiwa jukwaani. Kwa hiyo mnavyocheza first half mkienda kucheza ni rahisi wao kuangalia mapungufu yenu, wanakwenda kuzungumza dressing room, wakirudi kipindi cha pili unakwenda kuona yale mapungufu ambayo unayo. Sisi tuna shida katika pembeni, si ndio? Sudan walitutesa pembeni hivyo hivyo.
Yeah, sana.
Burundi mechi ya kwanza, mechi ya pili, winga zao zilinufaika sana mapungufu yetu ya fullbacks. Libya hivyo hivyo, first half ulikuwa unaona wanajaribu kupiga mipira mirefu kumtumia yule striker waliokuwa naye kudondosha rebound pale, lakini second half walivyorudi wakaenda kugundua tatizo kubwa sana la fullback tuliokuwa nayo. Mipira mingi kana inapelekwa either kwa Shabalala either kwa Kimenya. Ndio hata unasema umeibuka mjadala, wanauliza kwa nini Kimenya alitolewa akaingizwa Hassan Kessy. Unajua kuna wakati pressure ilikuwa anaipokea Salum Kimenya ilikuwa ni pressure kubwa, unawaza kwa experience ambayo wanayo, unafikiri Hassan Kessy akiingia angeenda kufanya kitu kikubwa, kwa sababu kwa uzoefu ambao wanao, ile pressure alikuwa anaipata Kimenya, at least huyu anaweza kwenda kurecover vizuri.
Kwa uzoefu wake.
Lakini bahati mbaya zaidi Kessy sasa hivi amekuwa na mabadiliko ambayo yananishangaza, yani ana lack ile tactical discipline, alafu yeye mwenyewe pia nidhamu ipo chini. Anakwenda katika timu ambayo inamhitaji aende kukaba, yeye anakwenda kuwa mshambuliaji namba 2, yani winga namba 2 katika muda ambao mwalimu anamhitaji kukaba.
Akaba.
Hiyo ni ana lack tactical discipline. Lakini bahati mbaya zaidi discipline yake yeye kama mchezaji, huyu mwalimu Etienne labda hawezi tu kuzungumza, lakini kuna wakati hata mechi ya kwanza na Equatorial Guinea hapa, ukitafuta kwa nini alimtoa Hassan Kessy ni kwa sababu ya yellow card ambayo alipata. Ile discipline ya mchezaji inavyoshuka inamnyima uhuru mwalimu kukuamini katika nyakati ngumu kama ambazo Stars inapitia. Kwa hiyo sijui labda ligi ipumzika hapa, mwalimu labda apate muda wa kufanya counseling na mabeki ya fullback ambao tunao, kwa sababu ubora ni wale wale ambao tulikuwa tunajivunia nao na wapo katika level ya ushindani ile ile. Huyu Shabalala amecheza AFCON, kacheza Simba michuano ya klabu bingwa msimu uliopita, amepata kila kitu ambacho kwa mchezaji wa daraja la Tanzania anatakiwa apate ili aweze kukua. Lakini kwa nini wakati umtegemea akue ndio wakati ambako unaona mapungufu yake zaidi? Kwa hiyo nafikiri kuna shida ya mwalimu sasa kuwa kama mzazi, kwenda kuzungumza nao wachezaji, kuangalia labda wana shida nyingine tofauti na plan ambazo au tofauti na uwezo ambao watu wengi wanawaza.
Lakini pia Ali umezungumza kitu kizuri sana kwamba ni kwa namna gani wachezaji wetu wa pembeni ambavyo yani walikuwa wanafanya vizuri lakini wame drop. Lakini katika maelezo yako nimepata picha kwamba inawezekana labda pia ligi yetu haina mawinga ambao wanaweza wakawafanya wa improve. Yani unajua,
Aha, yani kwa maana ya changamoto ya kuwakomaza au
yani shida ipo hapo kwa sababu unazungumzia kizazi cha katikati kina watu kama kina Uhuru Selemani, mawinga ambao muda wote wanakuja, mtu kama kina Mrisho Ngassa wakati upo katika ubora wake. Lakini pia hata ukitazama sasa hivi katika ligi kuu Tanzania bara, unajua tuna lack wachezaji wanaocheza yani mawinga asilia wale typical.
typical.
Tazama sasa hivi tunavohaha, ukiangalia Yanga ukiondoa Mrisho Ngassa, labda na Papi Sibomana, lakini hatuna mawinga wengine akina Kaseke, yote ni mawinga ambao sio mawinga wa kumwaga maji au labda wa kumfuata yani wakija ukiangalia tena Simba tunaona performance ya kina Rashid Juma si aina ya wachezaji ambao wanaweza akamfanya mchezaji yani beki anacheza pembeni apate changamoto. Lakini Ali amezungumzia wachezaji takriban watano ambao mwalimu amewatumia. Ukihesabu katika miaka mitatu, kwa mfano upande wa kulia timu na mimi nakumbuka zaidi ya wachezaji 12 wamepita katika timu ya taifa, yani wamecheza upande wa kulia. Unazungumzia kina Michael Aidani, JKT, unazungumzia kina Kapombe, unazungumzia kina Vincent Philipo ambao wote hao wameitwa katika national team, lakini bado tunaonekana tuna hiyo changamoto.
Lakini Chazi, ujue hiyo inaweza ikawa sababu, lakini hawa fullback ambao tunawasemea hata katika ngazi ya kimataifa walikuwa wako vizuri. Yaani huyu Hassan Kessy wakati Yanga inacheza na Juma Abdul, wakati Yanga inacheza michuano ya kimataifa, walikuwa wanakutana na mawinga ambao wana ushindani na walikuwa wana perform vizuri.
Wakija timu ya taifa, kuna wakati hapa Kesi alikuwa nazima na mtu, yani unakuta winga anakuja hapa labda kutoka Cameroon, bonge la baba liko vizuri, lakini Kesi anazima naye.
Anazima naye.
Shabalala alikuwa king'ang'anizi kweli kweli. Gadiel Michael hata katipo Azam mechi za kimataifa alikuwa anakomaa kweli kweli. Yani sasa kinachonishtua ni kwamba kumetokea flop afu ya pamoja, yani ni kama wamedrop wote kwa wakati mmoja. Ile cream ambayo unasema ndo cream bora imeshuka yote. Sasa ndo Chaza amenifikirisha labda kulaki hizo game za ushindani kila wiki zimewatengenezea labda kujiamini sana kiasi cha kwamba inapofikia hatua kurudi tena katika michuano mikubwa kama hiyo, kukutana na winga ambao wanaweza kukusumbua, imekuwa inatupa shida.
Okay, hiyo ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania na safari hiyo ya kwenda AFCON 2021 tukiwa na kauli mbiu ya twenzetu tena AFCON 2021 tukiwa na alama 3 mpaka hivi sasa. Tunasubiri michezo inayofuata ama michezo ambayo tutakuja kucheza ya mwendelezo wa kutafuta tiketi ni mwakani tena. Na tuhame sasa na tuelekee katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, michezo 6 ikichezwa Ijumaa hii, na miongoni mwa michezo hiyo ni ushindi ambao umepata Yanga katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam dhidi ya JKT Tanzania, 5 goal thriller unaweza kusema hivyo, mabao 3-2 wakishinda Yanga dhidi ya JKT, lakini mwiko umekwenda kuvunjwa pale Majaliwa Stadium katika mji wa Ruangwa kwa Coastal Union kupata ushindi dhidi ya Namungo wa mabao 3-1. Lakini Ndanda wanakuchele wakapoteza nyumbani dhidi ya Polisi Tanzania, huku KMC the Kino Boys wakienda kupotea nao pia Nyamagana kwa kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Alliance, na Kagera Sugar wanaendelea kushinda nyumbani wakifunga wanapaluhengo Lipuli kutoka Iringa mabao 2-1. Sare ya bao 1-1 ilipatikana Mbeya pale kwa mchezo wa Prisons dhidi ya Wachimba Almasi wa Mwadui Football Club kutoka kule Shinyanga. Na hayo ndiyo matokeo ya michezo 6 ya Ijumaa hii katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tuanzie Uhuru, Charles Abel. Yanga wameonekana kuna shida wameitibu na kuna shida imeendelea kuwa shida, kwa maana kwamba kufunga wameimprove mabao 3 wamefunga kwa kambani na wakiruhusu mabao 2 Young Africans.
Unajua kwanza Yanga yani tangu msimu unaanza changamoto kubwa ya Yanga ilikuwa ni kutengeneza, kwanza walikuwa na shida ya kutengeneza nafasi. Ingawa mwanzoni safu yao ya walinzi ilianza vizuri, lakini changamoto ya kwanza ambayo walianza nayo katika msimu ilikuwa ni kutumia zile nafasi ambazo
Wanaanzaje vizuri safu yao ya ulinzi, mchezo wa kwanza wanapoteza kwa Ruvu Shooting?
unajua, ndio maana nikasema kitu kimoja, kwa sababu ukiangalia aina ya mabao, yani idadi ya mabao ambayo walikosa katika mchezo wa Ruvu Shooting, yani yangefuta hata ile bao moja. Yani kwa mfano kama Yanga angetumia zile nafasi ambazo tulikuwa tunaona washambuliaji wake wanazipoteza, pengine wangefuta ile goli moja. Sasa unapoenda katika mchezo unapotengeneza nafasi 8 alafu unashindwa kuzitumia, mwisho wa siku lazima mzigo wa lawama utakuja kuanguka kwa mabeki, hata kama wapinzani walitengeneza nafasi moja wakaitumia. Lakini tumeona sasa hivi kwanza wameanza kuimarika, tumeona timu inaanza kupata mabao kupitia njia ya kawaida ya mchezo, sio kama tulivyoona nyuma walikuwa wanategemea zaidi na mipira iliyokufa labda kona au penalty. Lakini ukija kwenye safu ya ulinzi inavyoonekana bado ile Yanga wana struggle kupata ile cream ya hasa ya mabeki wakati, kwa sababu ukiangalia aina mabao ambayo walikuwa wanaruhusu leo ni mabao yanayotokana na ukosefu wa mawasiliano kwa walinzi wake ambao wanacheza katikati. Kwa hiyo lakini pia yani unajaribu kuona mtu kama Lamine Moro ndo ameingia, mtu kama Ali Mtoni ameingia, mchezaji ambaye alikuwa anacheza moja kwa moja katika nafasi ya beki wakati alikuwa ni Kelvin Yondani. Kwa hiyo unajua Lamine ametoka amekuja akiwa Lipuli, na tangu ameanza kuja amechezwa kama beki wa pembeni huyu Ali Sonso. Na Lamine naye amekuwa anakutana na mabadiliko mabadiliko. Kwa hiyo pengine nadhani namna ya kutibu tatizo hili ni Yanga kutafuta partnership ya muda mrefu, yani kuwe na mwendelezo wa wachezaji wanaocheza katika nafasi ya beki wakati, angalau wacheze takriban mechi 5 mfululizo wakiwa pamoja. Lakini hii ya leo Yanga anacheza Lamine labda na Yondani, kesho anacheza Lamine na Sonso, kesho kutwa atacheza Yondani labda na Sonso. Nadhani ni moja ya changamoto ambazo zinagharimu Yanga na kujikuta inaruhusu aina hiyo ya mabao.
Patrick Sibomana, PS Machine, inaonekana sasa anaanza kutoa kile ambacho wakati wa usajili wake watu wa Yanga waliamini kwamba wanakipata kutoka kwake.
Ametolewa selo unasema, yani yes, kuna mahala alifungiwa, unasema ule ubora ambao anao ulifungiwa mahala fulani. Sasa hivi amekuja mwalimu ambaye anamruhusu awe free kwenye kucheza, kwa hiyo unamuona anarudi kwenye ubora ambao anao.
Yanga leo, swali la msingi sana uliuliza kwamba Yanga leo imetibu shida ambayo ilikuwa inayo and then wamegundua shida nyingine kwenye timu yao. Yaani toka Yanga imefanya usajili, kwa jicho la kawaida tu kabisa, shida ya Yanga ilikuwa katika safu ya ulinzi, hasa idara ya pembeni, fullbacks, upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwa angalia tu usajili ulivyofanyika, ulikuwa unaona hiyo shida, lakini kwa nini haikuonekana mwanzoni? Kwa sababu mwalimu aliyekuwepo hakuwa mwalimu ambaye angeruhusu timu ifunguke and then uje kuona hizi one against one za fullbacks na labda na winga. Mara nyingi ulikuwa unaona hawa kina Patrick Sibomana wanapewa majukumu ya kurudi kuja kusaidia kukaba pengine kuliko kwenda kuongeza pressing katika eneo la juu. Sasa Mkwasa ameshaifungua timu. Ndio maana kina Juma Balinya wanacheza leo, wanatengeneza 1-2, wanafunga, kina Sibomana wanaingia, wanatengeneza, wanafunga, lakini ilipofikia hatua sasa kuachwa Jafari Mohamed one against one na Adamu Adamu, kuachwa Juma Abdul one against one na Ayub Lyanga, unaanza kuona matatizo, unaanza kufeel kwamba
Kama ile goli la Lyanga, walinzi wakati wote wawili walisimama.
Yes, ili goli ni goli ambalo kiongozi Lamine Moro hakuweza ku anticipate vizuri alichokifanya, kwa sababu ukirudi nyuma yeye alikuwa anawatoa watu waondoke katika eneo la ulinzi, lakini bahati mbaya yeye akabakia, yani wakati anaelekeza watu watoke, yeye akajisahau kufanyaje, kuondoka.
Lyanga akatoka. Watengeneze mtego wa kuotea.
Kwa hiyo wakati mpira unapigwa akamkuta amesimama mstari mmoja na Ayub na ameweza kufunga. Kwa hiyo ni
Ni Dani yule. Dani Lyanga.
Dani Lyanga. Ayub naye amefunga leo, kwa hiyo ananichanganya.
Ndio kwa amekuvuruga.
Yes. Dani nafikiri amekuwa na mechi nzuri sana, na ambacho mimi kwa mashabiki wa JKT nafikiri kama kuna kitu wanalalamika sasa hivi ni kuhusu Abdalla Baresi. Hii game ni kama alikuwa anang'ata alafu anaogopa. Yaani kuna wakati anang'ata anaogopa. Ukitazama game ilivyokuwa, JKT walikuwa fit sana, waliwin mipira mingi sana kugombea dhidi ya Yanga. Zile bato nyingi za juu au za chini waliziwin. Hii inaonyesha kwamba walikuwa katika fitness ambayo wangeweza kuipress Yanga wangepata matokeo mazuri. Na kizuri zaidi, baada ya kuumia Balama Mapinduzi, Baresi akamuingiza Hafidh Musa. Kumbuka alikuwa Stand United, midfielder moja mzuri sana, si ndio?
Yeah, bonge moja la midfield.
Akaingia kucheza katika eneo ambalo Balama alikuwa free. Timu haikawa inaiogopa, yani kama JKT wana feel pressure kwa Yanga muda ambao wanatakiwa waisogelee. Unaona Ayubu anakimbia, lakini Mohamed Rashid anaogopa kuingia kwa sababu anaogopa space ambayo ataiacha. Kwa hiyo ile ikatengeneza mazingira kwamba Yanga hata wakipokea mpira wana uwezo wa kurecover vizuri, lakini kama Abdalla Baresi angeriski kama ambavyo Selemani Matola alifanya kwenye game ya kwanza, game dhidi ya Yanga, au Salum Mayanga alikifanya dhidi ya Ruvu Shooting na Yanga, leo mechi pengine ingeweza kuisha kwa sare ya 3-3 au JKT angeweza kupata ushindi, kwa sababu kipindi cha pili almost dakika kama 20 JKT waliwin maeneo yote ya uwanja kasoro tu kutia mpira kambani. Kwa hiyo Mkwasa mimi na kwa hii game unaweza ukasema ameonyesha kile ubora ambao wanao, lakini timu imeonyesha madhaifu ambayo inayo, na hii ndio shida Ngoda ya mwalimu kutengeneza plan kupitia kwa mtu. Yaani unajua kuna wakati mwalimu unakaa unafikiria wachezaji 11 alafu unaweka mtego wako kwa mtu mmoja. Yule mtu akiondoka tu timu inakuwa inapaganyika.
Basi.
Ukitazama leo Yanga, mtego aliweka ilikuwa ni kwa Balama Mapinduzi. Alikuwa anacheza double pivot na Papi Shishimbi. Watu wa mbele Kaseke, Sibomana na Juma Balinya kama namba 10. Mulinga akawa ameachwa pale na kwa ajili ya kureceive mpira mingi na kudondosha. Balama ubora wake si tu wakati timu inakwenda kushambulia. Ubora wake wakati timu inaanza build up kutokea chini. Wakati mpira anao Shikalo, yeye ndio alikuwa anashuka kuja kureceive ule mpira na si Papi. Si unaelewa? Yaani Papi si namba 6.
Ndio.
Unategemea yeye ndio receive ule mpira aanzishe mashambulizi, lakini Balama wakati timu ina mpira kutokea chini, build up inaandaliwa, yeye ndio anakuja kutengeneza hiyo build up. Papi anasogea juu kidogo. Sasa ule utulivu aliokuwa nao Balama kwenye kutengeneza timu kutokea chini, alivyoondoka mwalimu akafikiria Mo Banka anaweza kuifanya hii kazi. Ngoma ikampalia. Papi na Mo Banka wakashindwa kutengeneza chemistry nzuri. Baadaye mwalimu akakumbuka na Makame.
Makame.
Si unaona, yani kutibu tatizo la Balama ametumia sababu mbili za midfield kwenda kutibu shida moja ya Balama Mapinduzi.
Kutibu shida moja.
Kwa hiyo Balama ndo amesema ubongo wake ndo umeshika ule mtego mzima wa Mkwasa au jeuri nzima ya Mkwasa kwenye timu kucheza, ndo ameshikilia Balama Mapinduzi. Sasa nafikiri leo ameona kwamba kuna riski nyingine kwenye game kubwa, makocha wakubwa wanaweza kustadi rahisi kwamba wakamweka Ngoda, hebu tembea na Balama afu tuone Mkwasa ana option gani nyingine ya kufanya. Kama amekosa kama alivyokosa leo, inaweza kuwa hatari kwa Yanga katika siku michezo inayofuatia.
Molinga ameendelea kuwa specialist wa mipira ya kufa. Ni kwamba ni aina ya mipira ambayo sasa anaona kutakuwa bado ule Ugombaniaji wa mipira utakuwa unaendelea yeye na Papi, kwa sababu tuliona kule Sio nasema itakuwa bado inaendelea kwa sababu kila mtu anajiamini kwamba mimi hii inaweza kuipatia timu bao.
Leo kagombea na Juma. Yes.
Na wakati ule kule Nangwanda sijaona Siboma aliulilia akaweka kamba. Leo hii wamegombania yeye na Balinya, kachukua akaweka kamba. Kuna haja ya sasa Yanga au timu pinzani kuepuka kucheza madhambi katika maeneo rafiki kwa watu kama hao.
Unajua lazima wanasema mnyonge mnyongeni Na haki yake mpeni.
haki yake mpeni.
Zaidi ya mabao ya faulo, Molinga si aina mchezaji tishio, lakini Yani
kwa hiyo ni haki yake umempa. umemnyonga afu haki yake umempa au unaendelea kumnyonga?
Yani sasa nataka nimpe haki yake sasa. Nimeanza kumnyonga kwanza. Alafu nampa haki yake. Ni mchezaji ambaye ni mzuri sana katika upigaji wa mipira iliyokufa, na kwa bahati mbaya timu zetu zina shida ya kujilinda katika upigaji wa, yani katika mashambulizi yatokanayo na mipira ambayo imekufa. Kwa hiyo kwanza, suluhisho la kwanza mimi nadhani ni kama hilo ambalo mlisema. Timu zetu zinapaswa kujichunga kucheza madhambi katika maeneo ambayo na jirani na lango. Lakini pia umezungumzia incidence ya kugombea mipira kwa klabu kubwa kama Yanga ambayo tunasema ni kioo cha timu nyingine. Nadhani mzee Mkwasa wa jina wangu kuna kitu ambacho anatakiwa akifanye, kwamba ifike hatua lazima tutafute, yani klabu itafute na ni wa kudumu, mpigaji wa kudumu. Yani kama unajua inawezekana kutokana na eneo husika. Molinga ni mzuri sana kupiga follow za miguu ya kulia. Kama mpira unatokea eneo ambalo anatakiwa apige mguu wa kulia basi Yani lakini
Balinya? Kwa mguu wa kulia huo huo Balinya Na kashafanya kwenye mchezo wa kimataifa kwa mtindo huo.
na Chazi kusaidie. Mimi nilikuwa uwanjani wakati foul inapatikana, kuna vitu viwili vilitokea. Cha kwanza, kwenye benchi la ufundi kwenyewe ambako unategemea hapa ndiko ambako kuna maamuzi. Kocha msaidizi Said Maulidi aliinuka kwenda kuzungumza na Mkwasa. Na mazungumzo yao ile lugha ya sura walikuwa wanacheka. Yani wakati Balinya ameshika mpira anamtupia Molinga baada ya kuombwa, makocha wawili ambao wanategemea ndio wafanye maamuzi katika sehemu crucial kama hizo, wenyewe pia wakawa wanatabasamu kwamba yani inaelekea ni shida ambayo iko hata mazoezini. Yaani hata wakati mazoezini Yanga anacheza ikitokea free kick, hao wachezaji watatu huwa wana huo uchu wa kuzipiga. Lakini kilichonifurahisha zaidi Ngoda kwenye hili bao, sidhani kama fundi mitambo amepata vizuri. Wakati mpira unapita alikuwa amesimama nafikiri ni Kaseke na Balama. Wakati ule mpira unapigwa lile eneo, Lamine Moro alitoka nyuma kabisa wakati ukuta wa JKT umepangwa, alitoka nyuma kabisa. Akimbia kwanza kuja kusolve kesi ya nani apige, alihusika kwenye kile kikao cha kuamua nani apige. Alafu alikuja akamwambia Kaseke na Balama wasimame lile eneo ambalo ule mpira umepita. Yaani wakati ukuta umepangwa kuna space ya pembeni, alienda kuwasogeza pale. Aliwapanga yeye Lamine Moro akitokea nyuma. Kwa hiyo hapa alikuwa ana solve case hapa. Unaona? Hapa alikuwa na pale watu wale wawili wale mbele ya ukuta, pembeni kidogo ukuta wa JKT, yeye ndo aliwapanga wale. Kwa hiyo inakuonyesha ni beki ambaye Yanga wamempata kiongozi wa muda mrefu alikuwa anamkosa safu yao ulinzi, si tu kwa maana ya kuokoa, lakini pia kuread pia mchezo unavyokwenda, matukio. Amekuwa na msaada mkubwa sana kwa Yanga, na leo pia ameonyesha ubora huu, amezuia vizuri na amewasaidia pia kwenye kutengeneza bao ambalo amefunga Molinga.
Hiyo ni Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tukianza kwa kuangalia mchezo huo wa Yanga dhidi ya JKT Tanzania, ushindi wa mabao 3-2 ambao umepata Yanga katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Twende kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja kuangalia michezo mingine ambayo ilichezwa ya VPL, lakini pia kwenda kuangalia michuano ile ya CECAFA kwa upande wa wanawake na ikiwa ni hatua ya nusu fainali. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu ni Ali Kamwe na Charles Abel. Usiondoke. Naam, karibu kwa mara nyingine tena katika Viwanjani, sehemu ikiwa hii ni ya pili ya kipindi hiki, na tunaendelea na yale ambayo tumeyasaliza katika sehemu ya kwanza. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda nikiwa na Ali Kamwe sambamba na Charles Abel, na tulikomea katika mchezo wa VPL wa Yanga dhidi ya JKT Tanzania, na sasa tunaendelea na kuangalia michezo iliyosalia mitano ya VPL ambayo imechezwa Ijumaa hii, na miongoni mwa michezo hiyo ni mchezo ambao umekwenda kuvunja rekodi katika uwanja wa Majaliwa pale Ruangwa kwa Namungo kupoteza kwa mara ya kwanza katika uwanja wa nyumbani. Palikuwa hapatokeki pale. Mwadui alijitahidi akaenda akapata sare pale, lakini wengine wote walikuwa wakienda pale za uso wanarudi, za uso wanarudi. Wagosi wa Kayo wametoka na tiba hiyo kutoka Mkwakwani, wamekwenda kuwaadhibu pale Namungo.
Mimi nafikiri ni shida ile ile ambayo iliwakumba na Polisi Tanzania, overconfidence. Unajua hizi timu zilizopanda baada ya kuona zina uwezo mzuri wa kuchukua alama nyumbani, zikazipoteza concentration mechi za away, zimewekeza nguvu nyingi nyumbani, lakini pia kujiamini kupitiliza kukawa kuna madhara yake. Namungo ulikuwa unajua kuna hii siku itafika, lakini ulikuwa hujui itafika lini. Lakini ulikuwa unajua tu kwa confidence ambayo wanayo kuanzia kwa mashabiki, kwa viongozi kwamba sisi hapa Ruangwa hatoki mtu. Ulikuwa una feel tu hawa kuna siku watakwenda kudondosha point, kwa sababu kwanza wana shida ya squad, yani kikosi chao Namungo nafikiri toka msimu umeanza wao ni miongoni mwa timu ambayo ina rotation nyingi mno kuliko pengine hata Simba. Yani Namungo wana aina nyingi za wachezaji katika kila mchezo wanaocheza. Kwa hiyo inakujengea mazingira ya kumpa mpinzani anayekuja anakuta hujajiandaa vizuri na unahitaji kuadapt mfumo mwingine katika siku nyingine. Kwa hiyo Coast kwa aina ya wachezaji ambao wanao kina Semtawa, kina Lianga, ni timu ambayo ikikukuta huko vizuri haijalishi huko katika uwanja gani watakufunga. Kwa hiyo Namungo nafikiri hii iwe wachukue positive, yani imekuja wakati sahihi. Mnapata adhabu ambayo mmeipata, mngeipata mwishoni ilikuwa na madhara makubwa. Mmeipata wakati huu ambako panakumbushwa kwamba hii ni Premier League na kujiamini kuna kiwango chake, na mipango ya kushinda haiko tu nyumbani, hata away. Umeona Polisi baada ya kufanya vibaya nyumbani kaenda kashinda away.
Kwa mara ya kwanza kashinda
Unaona, kwa hiyo inakuonyesha ili funzo walipata Polisi kalipata pia Namungo. Kwa hiyo positive watakaoinuka nao sasa hivi, mawazo watakubeba baada ya kipigo hichi ndio watakwenda kuwajengea picha nzuri wapi wanakwenda kumaliza mwisho wa msimu.
Polisi Tanzania kitu gani ambacho kimewaamsha usingizini na hatimaye kwenda kupata ushindi? Na inaonekana kusini ni sehemu ya wengi kuamkia, kwa sababu Polisi Tanzania naye pia amekwenda kusini dhidi ya Ndanda na akaenda kupata ushindi ugenini tena wa mabao mawili na clean sheet juu.
Tusizungumzie kusini kiujumla kwa sababu Namungo leo ndo anapoteza mechi ya kwanza.
Mbona nakutetea sana?
Kwa hiyo
Kaka umezungumza kinyumbani hapo. Katetea mkoa.
yaani unajua nimekuwa disappointed sana na matokeo ya Namungo kiukweli, lakini binafsi naizungumzia Ndanda. Ndanda ni timu ambayo yani inatoka katika ukanda ambao mimi natoka, lakini yani ina matatizo mengi kuliko uimara, kwa sababu ukiangalia kabla hata mchezo huu kupoteza, Ndanda mwalimu Malale aliondoka baada ya kupoteza mchezo nyumbani. Nakumbuka alikuwa na Mtibwa, bado nanili Kagera walienda wakapata matokeo. Kwa hiyo kimsingi Ndanda ipo katika pumzi zake ya mwisho. Yaani unajua mgonjwa anaweza akaumwa akapona, yani anaumwa anapona, anaumwa anapona. Ipo katika pumzi yake ya mwisho. Haiko vizuri. Yaani ina wachezaji fulani ambao ni wachezaji wazuri, lakini mwisho wa siku mchezaji mzuri lazima umtengenezee mazingira ya kukupa kile ambacho unakihitaji kutoka kwake. Kwa hiyo ukiangalia maisha ambayo yanaikabili Ndanda kwa sasa, hali ya kiuchumi, wachezaji wanakaa muda mrefu hawajalipwa, huduma ambazo wanapata wachezaji mara nyingi wanatokea nyumbani kwenye majumba yao, inakuwa ni vigumu kwao kuwa na ile fighting spirit ya kupambana. Kwa hiyo ndio maana inakuwa ni rahisi kwa timu kama ambazo zimejiandaa, timu ambazo zinakwenda hazina nyumbani wala ugenini, kwa sababu unapozungumzia Polisi ya uwanja wote kama yani pengine labda ni uwanja wa Taifa tu, na kama unakumbuka wamecheza na Yanga pale waligawana majukwaa, yani unaona watu mpaka linapigwa gwaride jukwani yani. Kwa hiyo unapokutana na timu kama hiyo, mwisho wa siku unaweza ukajifeel kwamba kwa mchezaji wa Ndanda pengine akajikuta yuko nyumbani, kwa sababu anaangalia huduma na maandalizi ambayo mwenyeji na mgeni anapata ni makubwa kuliko wao.
Na wale nao kama
Kwa hiyo
wale kama wanaamua wale, hakuna uwanja ambao wanakuwa ugenini wale, kwa sababu mimi sasa kama kuna mkoa ambao hamna polisi.
Washaamua. Washaamua.
Yaani kila sehemu ukifika inapigwa brass band, watu wanatembea kulia kushoto, kushoto kulia.
ndio
Yaani polisi wa huo mkoa ambao Polisi Tanzania inakuja, nyie ndio mashabiki wetu.
Kwa sababu mkoa ambao hauna polisi Tanzania hakuna.
Hakuna. Unajua apart na hiyo polisi kichowasaidia sasa hivi kushinda away, wameswitch mbinu zao. At least unaona sasa hivi Pato anacheza kama namba 6. Unajua mwanzo ilikuwa ni 4-2-4 na viungo hao wawili tu, Majogoro na Soro Maulidi. Lakini at least sasa hivi Pato anasogea kama namba 6, wanakupa 4-3-3 ambayo inailinda at least backline ambayo wanayo. Kwa hiyo pamoja wanashambulia, wana watu wazuri sana kwenye counter attack. Hawa kina Andrew Chamungu, Dieter Nchimbi na Marcel Kaheza ni watu wazuri ambao wanaweza kuset counter attack muda wote. Walikuwa wanakosa mtu wa kuilinda backline yao muda ambako timu inashambuliwa. Sasa Pato Ngonyani Kusogea kama namba 6 at least hivi kumwajengea uimara katika safu ya ulinzi.
Pato amekuwa tiba.
At least sio matokeo ya kushangaza kwa namna ambavyo wamebadilika Polisi katika michezo ya hivi karibuni.
Kagera Sugar wamejitupa kileleni sasa hivi. Wakienda juu ya Simba licha ya kwamba wana michezo miwili zaidi ya Simba, lakini ndio hivyo, wenyewe wakwambia acholile kachola, Wazaramu wanasema aliyekwenda kashakwenda, kwa maana alijikusanyia tayari pointi za kukaa juu tayari ameshakaa. Ni dhahiri kwamba wamedhamiria kuwa washindani wa kweli hivi sasa na si kama jinsi ambavyo tulivyozoea kwamba wanahitaji kubaki ligi kuu au bado.
Kwa namna ambavyo naona Kagera Sugar anafanya sasa hivi pengine ni zao la mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza ni darasa ambalo walipata msimu uliopita. Unajua msimu uliopita ilikuwa ni nusura washuke daraja mpaka wakaja kuponea kwenye zile mechi za mchujo. Kwa hiyo huu ni muda ambao wanaamini kwamba ni bora ukusanye pointi za mapema alafu baadaye ije kutokea mambo mengine. Lakini pia naweza nikasema ni kwamba kingine, mwalimu Mecky Maxime sasa hivi amechukua kundi kubwa la wachezaji ambao ni damu changa, wachezaji ambao wengi walikosa nafasi katika timu kubwa.
Yaani wana visasi na ligi kuu.
Yaani yeye ukiangalia watu kama akina Yusuf Mwiru, watu kama akina Hassan Isiaka, watu akina Geoffrey Mwashiuya, watu akina Edward Christopher Kabakiza na akina Awesu Awesu ni wachezaji ambao walionja ladha ya kupita katika timu ambazo zina uwekezaji mzuri na hakukaa kwa muda mrefu.
Mwashiuya hata kina Awesu.
Kwa hiyo wanaamini kwamba hii ni nafasi yao ama ya kurudi au kuwaonesha wale watu ambao waliwaondoa kwamba hawakufanya kitu sahihi kuwaondoa. Lakini pia kingine cha tatu, unajua kwenye ligi kuna kitu, yani kuna kitu kinaitwa yani kunufaika na madhaifu ya timu zingine. Unajua Kagera walishawahi kushika nafasi ya tatu katika ligi. Na unajua sasa hivi teknolojia imekuwa, wanaona watu kama kina Leicester City kwamba wanapambana katika ligi kuu kama ya England, wanaweza kuwaangusha vigogo akina Manchester, akina Arsenal, akina Tottenham na wanakuwa kama miongoni mwa timu ambazo zinaotolea macho ubingwa. Kwa hiyo wakiangalia kwamba mpaka tunakwenda mechi ya 11 ya ligi bado timu kubwa zenyewe ni mapema kabisa tumeona Simba imeshapoteza, Yanga imeshapoteza, Azam imeshapoteza, kwamba kuna uwezekano kumbe hizi timu pengine kama tukiamua kukomaa nazo inawezekana tukapata kitu. Sasa kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo ile uimara wao na ile hamasa ambayo wanayo inawajenga vizuri kisaikolojia, wanaingia katika hizi mechi wakiwa na nguvu kubwa ambayo inawasaidia kupata matokeo.
KMC imeonekana sasa shida haikuwa kwenye benchi kwa sababu still hakuna tiba ya kile ambacho wamekuwa wakikipata kabla hata ya kuondoka kwa Jackson Mayanja. Wamepotea tena katika uwanja wa Nyamagana mabao 2-1 wakipoteza dhidi ya Alliance.
Shida ipo kwenye benchi. Shida ipo kwenye benchi kwa sababu walimuondoa Jackson Mayanja ambaye nafikiri ni mwanadamu pekee ambaye ameshangilia ushindi wa Alliance kuliko hata watu wa Mwanza wenyewe. Yaani leo hii ukitafuta mtu ambaye kashangilia matokeo ya Alliance kwa kiwango kikubwa atakuwa ni Mayanja tu kuliko hata watu wa Mwanza. Lakini
Hiyo unakuta kwamba mwaliko amefurahi zaidi kuliko muolewa.
kuliko yes, na wamemtoa Jackson Mayanja, nafikiri wanachelewa mno kumleta. Unajua shida ya viongozi wa KMC si kwa ubaya. Yaani na wao pia hawaamini kwamba shida ilikuwa ni benchi la ufundi, shida ilikuwa ni mbinu.
Benchi.
Yaani wao pia wanaamini kwamba shida ilikuwa ni Mayanja tu personal, yaani huyu binafsi ndo alikuwa ana shida kwenye timu yetu, lakini kumbe kulikuwa kuna shida ya mbinu, shida ya mipango. Wana kikosi kizuri mno KMC ambacho kinakosa plan, mipango ya kukielekeza kipate matokeo. Kwa hiyo hii delay ambayo wanaifanya viongozi huku ligi inaendelea inawakost. Ni timu ambayo inabidi ipate mwalimu tena kipindi hichi ambacho ligi inasimama almost kama wiki 3-4, ni kipindi kizuri sana wa KMC kutafuta mwalimu. Yaani wasiendelee kuamini kwamba tatizo lilikuwa Mayanja personal, yaani yeye tu mmoja ndiye alikuwa shida, kama kocha msaidizi anaweza akafanya vizuri. Hapana. Wanatakiwa waamini kwamba kilichokuwa kinaisumbua KMC ni mbinu za Jackson Mayanja, si tabia. Kama ni tabia tumeshazitoa tupata matokeo. Kwa hiyo mbinu, watafute mwalimu ambaye atakuja sasa kukaa na squad vizuri na kuitengeneza iweze kupata matokeo mazuri ambayo yatarudisha ile KMC ambayo tuliona last season. Kwa hiyo haitakiwi kuendelea, yani delay ya tumuite mwalimu tusimuite, hii haitakiwi kuendelea kwa KMC. Nafikiri umefika wakati sasa wachague mwalimu ambaye anakuja kuisimamia timu katika raundi inayofuatia.
Haya, KMC hao wakipotea katika uwanja wa Nyamagana kwa vijana wa Alliance mabao 2-1. Hii imekuwa ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika michezo ambayo imechezwa juma hii, lakini Jumamosi hii ligi inaendelea tena na uwanja wa Uhuru bado utakuwa kazini, kwa maana ya Simba watakuwa wakicheza Mchezo wao mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na watakuwa wakiangalia kama wanaweza wakarejea kileleni ama la. Yatajulikana katika uwanja wa Uhuru dhidi ya Ruvu Shooting, wapapasaji hawa. Lakini katika mchezo huu Simba wakiwa wageni. Uwanja unaotumika ni uwanja wa Uhuru, lakini mwenyeji ni Ruvu Shooting ambaye atakuwa akimkabili mnyama Simba. Mbao dhidi ya Azam Football Club ni kule Mwanza, na Biashara United watakuwa wakiwakaribisha wakatamiwa wa Mtibwa Sugar, wakati Mbeya City wanakoma kumwanya dhidi ya Walimalizeti Singida United. Hiyo ni VPL kwa michezo ambayo inakwenda kuchezwa Jumamosi ya weekend hii.
Singida yuko Mbeya.
Singida yuko Mbeya
Singida wanatamani ligi isimame.
dhidi ya Mbeya City. Charles Mama cheka sana bwana.
Wanatamani kweli.
Ndanda alikuwa Mtwara. Singida yuko Mbeya kesho, lakini Ndanda alikuwa Mtwara.
Yaani Singida wanatamani hiyo off season ije mapema, yani isimame dirisha lifunguliwe. Yaani ndio.
Ili wana uhakika wa kufanya hivyo vitu dirisha likifunguliwa? Yaani kuna hata ukiwa kazini kuna likizo na kupumzika kazi. Yaani haiwezi ukawa likizo, yaani huwezi kuwa likizo kama familia unatoka likizo tunaishi huko Tabata likizo. Likizo watu wanakwenda Afrika Kusini, likizo mtu anatoka anakwenda England. Hiyo ndio likizo. Lakini sasa wewe ndugu yangu likizo uko Barakuda.
Kibaha, likizo Kibaha, sio Buza.
Mimi naomba nisitie neno hapo.
Sasa hiyo likizo gani?
Uko Buza sijui uko Mbagala. Sasa hiyo likizo umepumzika kazi, yani huendi kazini. Lakini likizo sasa dirisha linafunguliwa unafanya nini?
Mswahili huyu.
Kaka, mimi naomba nisitie neno hapo. Basi.
Mtazamaji wa Viwanjani, tuondoke sasa na tuelekee katika michuano ya CECAFA kwa wanawake na hatua ni nusu fainali, mambo ya nogile unaweza kusema hivyo, na timu ya taifa ya Tanzania Kilimanjaro Queens wao watakuwa wakicheza dhidi ya Uganda, moja kati ya michezo mitamu na mizuri mno kuweza kushuhudia kwa fomu za timu zote hizi mbili. Bila shaka huo unakwenda kuwa ni mchezo wa kukata na shoka. Lakini Kenya dhidi ya Burundi ni mchezo ambao utachezwa Jumamosi hii, lakini ukichezwa mapema kabisa saa 7:30 mchana katika uwanja wa Azam Complex, wakati Tanzania ikisubiri saa 10:30 kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Hii inaweza ikawa ni fainali kabla ya fainali, Charles.
Ipi?
Tanzania na Uganda.
Unajua historia ya hizi timu ndio zinaupa ugumu kwanza mchezo huu, kwa sababu mara zote mara ya mwisho Tanzania kukutana na Uganda ilikuwa ni katika mashindano ya mwaka jana ambayo yalifanyika Rwanda. Uganda alichukua 4-1. Matokeo hayo yalikuwa kwa namna moja au nyingine yalimuumiza Uganda kwa sababu ndio aliipa ubingwa Tanzania. Unajua walilingana point. Yaani mpaka wanaingia katika mchezo huo Tanzania ilikuwa iko nyuma ya Uganda kwa pointi 3. Na baada ya Tanzania kuifunga Uganda, Tanzania ikalingana pointi na Uganda na Tanzania ikaja kuchukua ubingwa kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Uganda walikuwa na negative 2, yani chanya hasi 2, na Tanzania walikuwa na hasi 7 na chanya 9. Kwa hiyo kuelekea mchezo huu binafsi nimefuatilia mashindano haya. Timu zote zimeonekana kuimarika. Uganda ni timu ambayo inacheza zaidi soka la moja kwa moja, tunasema direct football, ni kwamba timu ambayo iko very aggressive, inatumia zaidi ubavu na ni timu ambayo ina focus katika kufunga. Lakini Tanzania ni timu ambayo mbali na yani inacheza mpira wa kuburudisha, lakini ndio timu ambayo inaongoza kutengeneza nafasi na inafunga idadi kubwa ya mabao. Kwa hiyo aina hizi mbili za mpira kesho naona zinaelekea kufanya mchezo wa kesho uwe ni mgumu, na ingawa kwa dalili ambavyo nimeziona na hata namna ambavyo benchi la ufundi la Uganda limekuwa likizungumza. Unajua kuna ile taswira ya mazungumzo ya benchi la ufundi kabla ya mchezo husika, unajaribu kuona ni kwa namna gani mechi inakwenda kuwa. Ni mechi ambayo naamini benchi la ufundi la Stars la Kilimanjaro Queens lijiandae na liwaandae wachezaji wake kisaikolojia. Naamini ni mechi ambayo itakuwa na rafu nyingi sana kwa wachezaji wa Kilimanjaro Queens. Yaani kwa dalili zinavyoonekana kesho Waganda wanakuja kuuvuruga huu mchezo. Yaani wenyewe kwao wataona bora mechi ikaishia kwenye matuta kuliko kuwapa nafasi Kilimanjaro Queens ya kucheza. Lakini faida kubwa kwa Kilimanjaro Queens ni kwamba ina kikosi ambacho hakitegemei mchezaji mmoja. Unajua Mwalimu Shime leo alikuwa anazungumzia katika kikosi chake kuna mchezaji anarudi, Aminieli anarudi katika kikosi baada ya kukosa mchezo uliopita. Asha Bilali anarudi katika kikosi baada ya kukosa mchezo uliopita kwa sababu ya adhabu ya kadi. Lakini kuna surprise mpya ambayo Uganda wanakwenda kukutana nayo ni Kia Kasonga ambaye hajacheza hata mchezo mmoja mashindano haya kwa sababu alikuwa yuko shule anamalizia mitihani, na huyu Kia Kasonga ndo alikuwa mchezaji bora mashindano ya COSAFA. Kwa hiyo inawezekana Surprise ambayo Uganda wanaweza kukutana nayo katika kikosi cha kesho, maandalizi yao ambayo walikuwa wamejiandaa wakaja kukutana na kitu kipya ambacho kitawaathiri. Bado mzani wangu 70% na upeleka kwa Tanzania kupata ushindi na Uganda na hapo 30%, ingawa kama unavyosema hii naweza nikasema ni fainali ambayo imetangulia.
Kama unakuwa kocha wa Uganda katika mchezo wa mwisho wa makundi ambao ilikuwa ni Tanzania Bara dhidi ya Zanzibar, nilimuona kulikuwa kuna viongozi waandamizi wa kikosi cha Uganda walikuwa jukwaani pale, walichokuwa wakifanya jaribu kuangalia kwamba Tanzania wachezaji, kwa sababu waliona kwamba it's likely wanaweza kukutana na Tanzania. Kama unakuwa kocha wa Uganda, unaumiza kichwa kiasi gani kukabili wachezaji ambao wanakuwa ni hatari kwa Tanzania? Donisia Daniel Minja, lakini pia Asha Mwalala nahodha,
Mwanahamisi, Opa.
Mwanahamisi Omari, Gaucho. Nani ambaye unaona hasa kwamba huyu kama endapo unakwenda kumdhibiti basi madhara kwangu yanakuwa ni madogo, kama unakuwa nafasi ya kocha wa timu ya taifa ya Uganda?
Kusema yani kuchukua assignment ya nani?
Tayari wewe pia ushaanza kuumiza kichwa hapo.
Yaani ndo nasema yani kuchukua assignment ya nani nikamzuie itakuwa matatizo makubwa zaidi, kwa sababu star wa Kilimanjaro ni Mwanahamisi. Lakini anafunga, lakini kama ame underperform kwa sababu ndio mchezaji nafikiri hakuna takwimu rasmi, lakini ameongoza kukosa nafasi nyingi za wazi.
Nyingi mno.
Si ndio?
Ya, kweli yes.
Kwa hiyo angalia Donisia anaibuka kutoka pembeni, anakuja kuchukua matokeo, anakuwa star wa timu. Kwa hiyo kutafuta mchezaji mmoja wa kumdhibiti wa Kilimanjaro itakuwa ni kazi ambayo wakiifanya Uganda watakuwa wamejiandalia kaburi lao wenyewe. Nafikiri kazi nzima ni kuangalia setup ya Kilimanjaro ilivyo. Build up kutoka chini, hasa katika eneo la midfield. Unajua watu wengi wanatazama tu mipira ambayo inafika mwisho, unajikuta tu Opa Clement yuko 1v1 na goalkeeper, Mwanahamisi na goalkeeper. Hatutazami kazi kubwa ambayo inafanyika hapa katikati ya uwanja. Kuna dada mmoja ana rasta chaza, amevaa jezi namba 4. Yaani kuna wakati nilikuwa natazama game hii na Burundi, ali assist goli la kwanza nafikiri.
Amina.
Amina, yes, Amina.
Amina.
Amina. Yaani ametupa, unajua sisi tunafuatilia michuano ngoda.
Sana.
Majumbani huko baada ya kupigwa na Libya. Tulipata matatizo.
Sana.
Na mnafanya kazi gani? Wakati sisi tunashinda 9, tunashinda 4, 7, unaona? Yule mwanadada ana skills kubwa sana ya mpira.
Sasa kama wewe umepata shida hivyo, kesi ambayo mke wake anacheza inakuwaje? Yaani wewe unapata shida hivyo kwa kesi anapata shida kiasi gani?
Yes. Amina ana skills kubwa sana ya mpira. Yaani nafikiri kama makocha kama Uganda, assignment kubwa wanatakiwa kuifanya ni kwenda kuangalia huyu hapa. Yes, huyu hapa.
Pangusa watu sana.
Asipewe hii space. Yaani kama kuna namna ya kutengeneza wachezaji wawili aidha kuja kuhakikisha wanatembea naye, kwa sababu ukiweza kumzuia huyu umezuia supply ya mipira yote inakuja katika eneo la mwisho. Kwa nafikiri assignment kubwa sana ni kuangalia eneo la midfield ya Kilimanjaro linafanyaje kazi kwenda kutengeneza mipira katika safu ya ushambuliaji. Wakiweza wakijipanga na safu ya ushambuliaji, basi si watakuwa mzito pia na wao kwa upande wao.
Sasa kamwe wewe unazungumzia Amina, kesho anaongezeka Enekia Kasonga, na unajaribu kuona Donisia Minja anakuwa hatari zaidi akicheza kama midfield, lakini katika mashindano haya anatumika kama
Hatari.
Winga.
winga wa pembeni. Na ukitaka kujua ubaya ni ugumu wanaokwenda kukutana nao Uganda, Kenya mpaka wamefunga goli 17. Yaani katika mashindano haya wamefunga goli 17. Na katika hizo goli 17 ambazo wamefunga, yani mtu ambaye unasema ni uti wa mgongo wao ni Gentrix Shikangwa ambaye ndio top scorer na goli 6. Anayemfuatia ana goli 5. Yani kwa hiyo unajaribu kuona kwamba nguvu kubwa ya Kenya ni watu wawili. Ni Mwanalima Jeriko yeye ana goli 5 na Shikangwa ana goli 6. Kwa hiyo maana yake unapata picha gani? Kwamba ukidhibiti hawa watu wawili, shughuli ya Kenya umeimaliza.
Imeisha.
Lakini ukija kwa Uganda, Uganda amescore goli 14. Katika goli 14 za Uganda, goli 5 amefunga mtu mmoja na Lukenge, na goli 5 tena zingine amefunga mchezaji mwingine. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba ukidhibiti hao, lakini sasa ukiangalia Tanzania, Tanzania bara imefunga goli 20 katika hatua ya makundi. Katika hizo goli 20 mgawanyo wa magoli, yani kuanzia namba, kuna mtu ana 5, kuna mtu ana 6, kuna mtu ana 5, 5, 5, 4, yani.
Shughuli hiyo na majibu yatakwenda kupatikana katika uwanja wa Azam Complex. Mashindano hayo yakiwa katika hatua ya nusu fainali CECAFA Senior Women's Challenge Cup mwaka 2019 ni Tanzania dhidi ya Uganda, lakini Burundi dhidi ya Kenya. Tuondoke hapo na tuelekee katika ambakati chembe kidevu.
Na ukizungumza ndondi kwa sasa hivi unazungumza mpambano wa Novemba 29 kati ya Hassan Champez Mwakinyo dhidi ya Arnold Tina Mpei. Na kwa sasa hebu tukapate ripoti maalum kutoka kwa Mariam Chedafa pale Tanga. Watu wana shauku kiasi gani ya kuja uwanja Uhuru na kuja kuangalia pambano hili la Mwakinyo dhidi ya Tina Mpei?
Mkuu huyo wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema ni vyema watu wakajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kwenda kumpa hamasa bondia Hassan Mwakinyo, huku akiwataka wafanyabiashara mkoani hapa kutoa michango kwa hali na mali kwa ajili ya kufanikisha pambano hilo.
Kama ambavyo tulipiga dua tukaomba akaja na ushindi na tukampokea kwa mapokezi makubwa, pia tujipange vizuri kwenda kumuunga mkono. Wale tunatakiwa kufunga tufunge, wale tunatakiwa kwenda Dar es Salaam twende, na mimi niko tayari kusapoti, niko tayari kusapoti wanaotaka kwenda. Tukae pamoja, tutengeneze utaratibu wa bajeti ya magari ili tusapoti watu waende kumshangilia. Ushindi ule wa Mwakinyo si tu kwamba ushindi wa taifa zima, lakini heshima kwa Tanga. Ndio mara pekee ambapo tunaitangaza Tanga. Sasa tujipange vizuri, na tungependa raundi ya kwanza aweze kumtumbua yule Mfilipino. Kwanza sidhani kama hata anakula vizuri.
Baadhi ya viongozi akiwemo kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga Edward Bukombe nao wakatoa maoni yao kuelekea pambano hilo.
Mimi kama kamanda polisi mkoa wa Tanga namtakia mema sana kwenye hiyo maandalizi ya pambano hilo. Ninaamini atashinda. Historia tunayo nzuri, kwa hiyo sisi tunajivunia kuwa na kijana ambaye anatoka mkoani kwetu. Tunaamini kabisa huko atatendea haki mkoa wa Tanga.
Filipino tunampiga. Hana ujanja kwa sababu tunamjua uwezo wake. Kwa hiyo haifiki round tano tutakuwa tumeshamtandika. Kwa hiyo usiwe na shaka. Na Tanga tumejipanga. Tunakwenda kama timu kwenda kumshangilia bondia wetu, bondia wa kimataifa.
Kwa hiyo tunaamini siku hiyo Mfilipino atapigwa chini tena kwa muda mchache sana. Na sisi kama ndugu zake tunamtakia kila laheri, tunamwombea sana na inshallah Mungu akijalia tutashiriki naye ili kumpa nguvu na kumshangilia zaidi.
Twendeni wote, na ikiwepo mimi mwenyewe pia nitakwenda. Tuondokeni kama tunavyoenda kuishangilia timu yetu ya Coastal Union. Tunakodisha mabasi na tukodisheni mabasi tukamshangilie kijana wetu, ili tukirudi tunarudi na ushindi. Tuna uhakika kwamba tunakwenda ni kuchukua ushindi wa knockout.
Mungu ibariki Tanga na Tanzania kwa ujumla. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Naam, hiyo ni kutoka jijini Tanga, na Watanga wamedhamiria kuja Dar es Salaam kwa wingi na kuja kumsupport Hassan Mwakinyo wakati wa Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi nao pia wakidhamiria kwenda uwanja Uhuru kwa wingi kwenda kumpa support Hassan Mwakinyo akimtandika Arnold Tina Mpei Novemba 29. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, na nikwambie tu kwamba pambano la utangulizi miongoni mwa mapambano ni la mimi na Charles Abel. Ali Kamwe watafuta mpinzani.
Nimesikia pale Mungu ibariki Tanga.
Mungu ibariki Makorora pia kama unataka hivyo. Bwana, hadi wakati mwingine kwa maana ya juma lijalo. Bye bye.